Mambo vipi mdau wa burudani? Leo ni siku ya tatu tangu uvamizi utokee makao makuu ya burudani Mamabu 92.7 hapa hapa Shy Town, na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa mwendelezo wa tukio hili. Jana kamanda wa burudani ameweza kuzungumza na leo pia anazungumza kwamba yule adui wa burudani ameweza kupatikana kupitia CCTV camera. Kamanda huyo hapa.
Wapenzi wa burudani kanda ya Ziwa, kwanza poleni na niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa na subira wakati jeshi la burudani kanda ya Ziwa likiendelea kufanya uchunguzi wake juu ya hii kesi kubwa kabisa ama jambo kubwa kabisa ambalo lilifika mezani kwetu, Jambo FM ikiwa imevamiwa, na baada ya kukaa kimya sasa nimekuja na taarifa ambayo hii ni taarifa ya mwendelezo sasa wa kile ambacho kilijitokeza na taarifa ambayo nilitoa hapo awali. Kwanza niwahakikishie kwamba uchunguzi unaendelea, na bahati nzuri tumepata urahisi kidogo wa uchunguzi kwa sababu Jambo FM wamejizatiti, ofisi zao zina usalama wa kutosha na kuna kamera za kutosha ambazo zimetusaidia sisi kama jeshi la burudani kuweza kuanza kukusanya ushahidi wetu, na hivyo nimekuja mbele yenu hapa kama kamanda wa burudani kanda ya Ziwa kuambia kwamba tumepata ushahidi wa CCTV cameras ambao umetuonyesha ama umetupa picha na mwanga kwa ajili ya kufahamu nini ambacho kilitokea. Naweza kusema mbele yenu kwamba tumepata ushahidi kwamba Jambo FM ilivamiwa, na ilivamiwa siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni tarehe 7 kuamkia Jumatatu ambayo ilikuwa tarehe 8, ambayo ndio sisi tulianza kufanya uchunguzi wetu, na kutokana na ushahidi tuliokusanya kiintelijensia mpaka sasa tumebaini kwamba mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume anayekadiriwa kuwa na miaka kati ya 25 mpaka 35, mweusi, mrefu, mwenye mwili mkubwa, sura yake ina mzuzu, alivamia ofisi hiyo na kwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya meneja wa kituo hicho na kuondoka na nyaraka kadhaa, lakini kubwa zaidi aliondoka na laptop ambayo kwa taarifa za awali laptop hii ndio ina kila kitu chenye uashirio wa burudani kanda hii ya Ziwa. Sasa baada ya uchunguzi zaidi tumebaini kwamba bwana huyo ndio yule mdukuzi hatari, huwa akifika sehemu anaondoka na nyara muhimu anayetumiwa na majasusi wa kiburudani kanda ya Ziwa, ndio huyo huyo pia alitumika kuondoka na nyaraka hizi ambazo zimepotea Jambo FM. Mdukuzi huyo anafahamika kwa jina la Bwana J. Huyu Bwana J ni mrefu, ana mwili mkubwa, ni mweusi, lakini pia ana mzuzu. Sasa ni hatua gani tunazichukua? Jeshi la burudani kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na Jambo FM tunatangaza donge nono la kiasi cha shilingi milioni 92.7 kwa yoyote atakayemuona Bwana J au atakayepata taarifa zozote zitakazopelekea upatikanaji wake Bwana J atajipatia donge nono la shilingi milioni 92.7. Tunaomba muendelee kutembelea mitandao ya kijamii ya Jambo FM kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Huko pia wametusaidia kuweka picha za huyu Bwana J ili iweze kuwa rahisi kuweza kumpata huyu Bwana J ambaye yeye ana nia potofu ya kuwanyima burudani wapenzi wote wa burudani kanda ya Ziwa. Kwa pamoja tushirikiane kupeana ushahidi ili jeshi la burudani kanda ya Ziwa liweze kumkamata.
Haya sasa, mdau wa burudani, kazi ni kwako. Donge neno la milioni 92.7 hili hapo kwa wewe ambao utaweza kumpata Bwana J ama kufahamu zile taarifa zake. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mfekenyuzi. Bye bye.